Ujumbe wa Linda Amani na Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umelaani vikali shambulio lililotokea usiku wa Julai 26 hadi 27 mwaka 2025 huko Komanda, takriban kilomita 60 kusini magharibi mwa Bunia, mji mkuu wa Ituri. Taarifa ya MONUSCO kwa vyombo vya habari imesema. Taarifa hiyo ya MONUSCO iliongeza kusema kuwa kulingana na ripoti rasmi, shambulio la wanajeshi wa ADF linasababisha vifo vya raia wasiopungua 43, wakiwemo wanawake 19, wanaume 15 na watoto 9, huku watu kadhaa wakitekwa nyara. Nyumba na maduka pia yalichomwa moto na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu ambayo tayari inaripotiwa katika jambo hilo. Umoja wa Mataifa ya jeshi la Kongo walisema kwamba raia waliohudhuria ibada ya mkesha katika kanisa la eneo hilo walikatwa kwa mapanga na kusababisha vifo vya watu hao. Wengine kadhaa walijeruhiwa vibaya sana. Luteni Julius Ngongo, msemaji wa jeshi la Kongo katika jimbo la Ituri ambako shambulio hilo lilitokea, alisema Jumapili kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa kwenye mtandao wa X kwamba jeshi la Kongo linasema mauaji haya yalitekelezwa na Allied Democratic Force ADF, kundi lenye silaha la kigeni linalotoka Uganda linaloendesha harakati zake katika jimbo la Ituri. Luteni Ngongo alisisitiza kuwa shambulio la mauaji lilikuwa kitendo cha kulipiza kisasi kinacholenga kugeuza operesheni ya pamoja ya kijeshi inayoendelea inayolenga ADF na vikosi vya DRC na vikosi vya ulinzi vya wananchi wa Uganda. Mnamo tarehe 23 Julai, MONUSCO iliwatuhumu ADF kufanya shambulio lingine lililowaua raia 47 huko Eringeti, pia katika jimbo la Ituri, kati ya Julai 8 na 9 mwaka huu. Kwa taarifa nyingine kama hizi, tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey, hadi wakati mwingine.